Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe nzuri sana ya kupika mchuzi mtamu sana bila kuchemsha nyama. Yaani recipe hii ni rahisi sana na ni nzuri sana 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 katika recipe zote. Napendekeza watu mtutumie recipe hii. Yaani ni nzuri, nyama inakuwa tamu. Kwa kuanza utaweka vijiko viwili vya mafuta kwenye sufuria na yakishapata moto utaweka nyama. Na hapa mimi nimetumia nyama kiasi nusu kilo na nimetumia nyama ya mbuzi, na utachanganya vizuri na uipe muda ijipike kwa takriban dakika 2 mpaka 3. Baada ya hapo utaweka curry powder kijiko kimoja, binzari ya mchuzi kijiko kimoja, pamoja na tangawizi nusu kijiko na chumvi kwa kuonja. Changanya vizuri vichanganyike na nyama, na hapa utumie moto ambao sio mkali kwa sababu unataka tu viungo viingie kwenye nyama. Na baada ya hapo weka kitunguu maji ambacho umekikata na utaacha vijipike kidogo tena kwa takriban dakika 1 mpaka 2, na vyote hapa tumepika kwa moto wa chini. Nimetumia vile vile majani ya giligilani na utachanganya vizuri na uyape pia muda nayo yajipike. Yaani tunatengeneza ladha kwenye hii nyama, ladha ambayo ni nzuri na amazing. Baada ya hapo utaweka carrot ambayo umeikata na vile vile utaweka pilipili boga na utaacha vijipike kwa takriban dakika 1 mpaka 2, na utaendelea sasa na steps zingine ambayo step inayofuata tutaweka nyanya, na kama mlivyoona sijatumia kitunguu thomu kwa sababu natumia nyanya ambayo tayari ina kitunguu thomu. Kwa hiyo nilitumia nyanya ya kopo, lakini unaweza pia kutumia nyanya fresh pia, na unaweza kutumia nyanya 2 mpaka 3.
Baada ya
Hapo changanya vizuri kwenye nyama, na vile vile nimetumia majani ya vitunguu, na kama tu siri, yani majani ya vitunguu ukikata makubwa yanaiva vizuri na kuishilia kabisa kwenye mchuzi. Baada ya hapo funika, na baada ya dakika 2-3 hivi kwa moto sasa ambao ni wa wastani, utaona nyanya imeanza kuiva kiasi, na hapa utaongeza maji kiasi chako ambao una, yani kiasi cha sosi ambayo unapenda. Alafu utafunika vizuri na utaiacha ijipike kwa takriban dakika 12 mpaka 15 hivi kwa moto wa wastani tu vile vile.
Baada ya
Hapo sosi yako ama roast yako ya nyama tayari ipo tayari. Na kwa kuinogesha zaidi unaweza kuweka tui la nazi zito kama mimi ninavyofanya hapo. Changanya vizuri na ulipe dakika 2 mpaka 3 hivi liwe limeiva vizuri, na baada ya hapo sosi yako itakuwa tayari kwenye kula. Na recipe hii kwa kweli nimeipenda na ni recipe simple sana, especially kama unataka kufanya nyama ya watu wengi, watu wachache, ama pia unapenda kupika mchuzi wa kipekee, yani ni mtamu, ni mtamu na unaweza kula kwa kitu chochote kile ambacho unakipenda. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali kama umependa usiache kulike, comment na kushare hapo chini. Na vile vile niwatakieni tu Happy New Year in advance 2022. Bye.